Hamjambo watazamaji, karibu kwa uchambuzi wa riwaya ya Chozi la Heri. Kikao hiki tulikuwa nacho juzi na tunaendelea na uchambuzi huo, na kabla sijaendelea, ningependa kuwatambua au kuwatambulisha wanajopo, nikianzia upande wa kushoto,
Jambo watazamaji, jina langu ni Mwalimu Kelvin Atandi, mwalimu wa somo la Kiswahili.
upande wa kulia,
Hamjambo watazamaji, kwa majina ni Bwana Allen Babashi, mwalimu wa Kiswahili.
nami ni Mwalimu Timothy Nzoia, mwalimu wa somo la Kiswahili. Nafikiri wakati wa mwisho tulikuwa tunatizama mtiririko wa matukio kama sikosei, na tuliwachia pale ambapo tulikuwa tunatizama kumbukizi za nani hiyo za Ridhaa.
Ndio, ndio, ndio.
Ridhaa
Bidhaa.
Kama vipi?
Kuna kumbukizi za Ridhaa akikumbukia yule mke wake Teri ambaye sasa hivi ni marehemu ambaye aliteketea kwenye ule mkasa wa moto, na zile kumbukizi kidogo zimesheheni visa vingi tu vya kishirikina,
Ndio, ndio, ndio,
Ndio,
sababu anajaribu kuazimia jinsi walivyokuwa wanazungumza yale mazungumzo kati na mke wake, alafu kisha wakijibizana. Yule Ridhaa tunaambiwa alikuwa mshirikina yule,
ndio,
ndio.
alikuwa anajaribu kuangalia mambo jinsi yalivyokuwa milio ya ndege, buni, kerengende, alafu mambo ambayo yule Teri alikuwa anaonekana anapinga sana, kuwa anaamini masuala ya ushirikina.
anapinga, anaona kwamba hata masuala yanaweza kufilisha nini maendeleo,
Na kidogo alikuwa anashindwa, huyu jamaa ambaye ni daktari mzima na kwa vipi anaamini masuala ambayo ni ya kishirikina, kama kungeuka
kwamba ni kama ukengeuko, anaenda kinyume na yale maadili ya kitaaluma.
maadili, kuwa mtu ambaye kidogo amesoma akawa daktari, kwa vipi anaamini visa hivyo vya kishirikina?
Ndio. Alafu kumbukizi nyingine ilikuwa kuhusu nani? Ridhaa na nani?
Ridhaa bado na Tila
Tila mwanawe
Tila ambaye ni
ambaye ni binti yake pale,
binti
ndio,
ambaye kidogo mwandishi amejaribu kutuonyesha alikuwa ni binti ambaye ni kidogo amepevuka kimawazo.
ndio,
Kumbuka pale kulikuwa na mjadala mkali sana kidogo, anaporejea labda kutoka shuleni anajaribu kumpa changamoto yule baba kule nyumbani,
ndio, baba
Ndio.
kumkumbusha yale ambayo amesoma shuleni, ambapo anazungumzia mambo mengi ambayo yanazunguka mataifa yanayoendelea hasa ya labda ya bara Afrika.
bara Afrika.
Aha.
Pia
Kumbuka anasema mtoto Afrika kuwa mtoto wa
Wa miaka ni fumbo ambalo analitoa pale, ambapo kidogo Ridhaa ana shida kuling'amua kwa wakati ule.
miaka 50.
Anajaribu kuashiria tu mambo ya ukoloni mamboleo.
ukoloni
Ndio. Kumbukumbu nyingine kuhusu
pia ni kuhusu majumba yake ambayo yalibomolewa.
ndio
Anajaribu kukumbuka hasara aliyopata, hasa majumba yake kubomolewa.
hasara aliyopata.
Ni kweli
Nakumbuka yale majumba yalikuwa yamejengwa wapi? Katika kiwanja ambacho kilitengewa ujenzi wa barabara.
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 Jaribu kuonyesha pale pia kuna ile mifumo ya uongozi ambao ni tepetevu, ambapo kidogo unaweza ukanunua kiwanja labda ama mahali pa labda kujengea, kisha ukajipata umenunua ambapo kidogo hapastahili.
Ndio, ndio,
Kwa hivyo kwa ufupi ni
ndio.
Na kuna masuala ya ufisadi pale, masuala ya ufisadi na uongozi mbaya tu kwa ujumla.
kuna ufisadi, masuala la ufisadi mbaya, uongozi mbaya,
Tutoke pale tuende kwa mgogoro wa kisiasa sasa.
Migogoro ya kisiasa.
Tusemeje bana? Mgogoro wa siasa.
Migogoro ya kisiasa tayari pale kwenye anwani tulikuwa tumezungumzia kuhusu jamii ya wahafidhina, ambapo tulisema wahafidhina tu kwa ujumla ni jina ambalo limetumiwa kimajazi tu kujaribu kurejelea watu ambao hayakumbatii yale mabadiliko.
Ndio. Wapi? Yale mabadiliko.
mabadiliko.
Na kwa kweli hapa migogoro ya kisiasa itakuwa inaletwa pale tutakapoona kuna mashindano ambayo ni ya kisiasa kupitia njia ya uchaguzi, ambapo tutamuona mhusika ambaye ni mwekevu tendakazi,
Ndio, ndio. Mke.
Tenda kazi.
ambaye kidogo pale anakuwa ni mwaniaji wa kile kiti cha uongozi ambaye ni wa kike.
Hakika.
Na bila shaka pale tunaona mgogoro unaanzia pale baada ya matokeo. Ni wazi hapa kuwa huyu mwekevu tendakazi ameweza kushinda ule uchaguzi, ameshinda.
Ndio. Ameshinda. Nakumbuka akiwa mkurugenzi katika shirika la Chemichemi.
Chemichemi alifanya mambo mengi sana
Ni kweli.
Mengi, alichimba visima vilivyosaidia umma.
pale. Umma
Kwa hivyo kazi yake inaonekana, anawajibika.
inaonekana na inawajibika.
Nakumbuka ile affirmative action imepelekea mwanamke kuonekana kwamba anaweza kuongoza.
Affirmative action inajaribu kutolewa hapa kuonekana, anaweza kaongoza.
Ndio.
Na pia ile inajaribu kudhihirisha ile nafasi ya mwanamke katika jamii, kuwa mwanamke anapopewa nafasi anaweza akatekeleza mengi sana katika ile jamii.
Katika jamii. Ndio. Mengi sana, mengi sana.
Ni kweli.
Kwa hivyo ule mgogoro unaibuka baada ya kuona kuwa mwekevu tendakazi ameweza kushinda kwa wazi, lakini kwa sababu Jamii ambayo tunazungumzia hapa ni jamii ya mwanaume, haimtambui mhusika wa kike ama haimtambui mwanamke kwa ujumla.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo tunaona yule kiongozi ambaye wanamuita ni Mwanzi ama kwa jina jingine wanamuita Msumbi. Pale tunaona anakataa kabisa kukubali yale matokeo. Kwa hivyo inafikia kiwango hadi pale tunaona anatawazwa kuwa kiongozi.
Sasa hilo
inaibua migogoro kwa sababu ule upande mwingine wa Mwekevu Tendakazi wanakataa pia kukubali yale kwa sababu tayari wameshinda. Ni wazi pale kuwa wameshinda.
Lakini bwana pia mwandishi anataka kutudokezea kuwa kuna swala la taasubi ya kiume, kwa sababu tunaona ule mtazamo wao kuwa haumuoni mwanamke kama mwenye thamani, ndio, lakini mwanamke anaonyesha uwezo mkubwa kuwa anaweza na ni mtendakazi, hata jina lake
lenyewe pale
ni la kimajazi.
Nikiunga mwalimu mkono, kuna yule Tetei. Tetei anapinga, anasema haiwezekani kuongozwa na mwanamke.
Ile enzi ya kiistimari ambapo ilitumikishwa, hataki kurejea katika hiyo enzi.
Mwanamke kwamba eti mtoto wa kike amepewa kipaumbele hata katika elimu. Unaona?
Na hata anashindwa pale sasa, haya madume hawa kiume ndio wa kuwatetea atakuwa ni nani? Ndio atakuwa ni nani?
Eti wanaume wanalautiwa na hakuna kuwatetea. Wanaume wanapigwa
nyumbani, wake zao, hakuna kuwatetea.
Tetei
huyu kwa hakika anatetea mwanaume sana, na hao ndio hataki mwanamke aweze kufanya nini, kutawazwa au kupata.
Nakumbuka pale kuna ile dhihirisho la kuwa bado yule mwanamke amebanwa sana, kwa sababu Tetei pia ndiye anazungumza pale, anasema kuwa tayari wamechoka na masuala ya affirmative action, kila wakati shinikizo la affirmative action na masuala ya TAD kama masuala ya uchaguzi.
Ndio. Lakini Bishali anafanya nini?
Anamuunga mkono yule Mwekevu. Anamuunga mkono Mwekevu,
Huyu amewajibika
na yeye ndiye anayetuonyesha pale kuwa mwanamke kweli katika jamii ana nafasi kubwa sana, kwa sababu yeye ndiye anadhihirisha kuwa yule anapokuwa mkurugenzi kwenye shirika la Chemichemi pale anafanya mengi sana ambayo yanapelekea yeye kuweza kuchaguliwa pale.
Na vijana nao wanafanya nini? Wanazusha fujo sana.
Jamii yenyewe baada ambayo inazungumziwa pale, tutaona kuwa vijana pia wanatumiwa vibaya. Vijana wanatumiwa kuweza kuzua vurugu pale. Tunaona wakati baada ya machafuko haya kuweza kutokea, tunaona vijana ndio wanakuwa katika mstari wa mbele, wanazunguka lango baada ya lango. Wao ndio tutaweza kuona kwa wazi pale mbele, hata wanaenda nyumbani kwa Kaisari.
Lakini pia mwandishi anataka kutuonyesha pia kuwa kuna uongozi mbaya ambao umesababisha pia elimu duni, Mfumo wa elimu
Mifumo ya elimu ni hafifu zaidi.
Nadharia Kinadharia.
ni wa kinadharia, Haiwapi ujuzi, ndio maana wengi hawajaajiriwa, na pia hawezi kutumia ujuzi ule waliopata kutoka shuleni kuzua biashara zao wenyewe. Kwa hivyo tunaona kuwa vijana hawa hawana ajira, Hawana ajira, Hawana mtaji
Hawana ajira. Hawana mtaji ule.
Hata kuanzia nini
wa kuanzisha biashara ndogo ndogo
Hata kama ukuwepo kuna donda ndugu la ukabila, la ufisadi, Unaona?
La ufisadi. Ni kweli.
Kwa hivyo kuna yule hata kijana ambaye ameandikwa kwa shati ameandikwa Hitman.
Hitman, ameandika pale Hitman.
Ambaye tunaona kwamba yeye ndiye anaelezea dukuduku kuhusu yale ambayo yanakumba vijana.
Yanawakumba wale vijana.
Na ndio kwa maana
Hao vijana wamekata tamaa,
Wamekata tamaa.
Ndio kwa maana wanaojihusisha katika
na hata katika ufisadi wa katika kupiga kura tunaona kwamba
Pale wanatumia pale nembo mbalimbali, wanasema kama wewe wataka kiboko, kama wewe wataka sijui papa, unafanya hivi.
Unaona kwamba yule wale ajuza wale ambao hawajui kusoma na kuandika.
Hivyo naambiwa ukiwa unataka kiboko basi weka Alama X pale.
alama X. Kumbe ndio wanampigia nani kiboko, wala sio papa.
Sio
Na wale pia ajuza nao pia ni maskini, kwa hivyo unaona kwamba pia wanapewa pengine sukari, pengine chumvi, sijui pesa kidogo, ndio kupigia wale viongozi, na ambao viongozi wenyewe hawajibiki.
Ufisadi ule umejitokeza
Umesheheni sana.
Kwa hivyo basi kuna watu wanaathirika.
Nani wanaathirika?
Wananchi wengi pale kwa ujumla wanaathirika, lakini tuna wale kama vile Ridhaa mwenyewe anakuwa miongoni mwa wale ambao wanaathirika na yale machafuzi. Kuna Kaisari pamoja na aila yake na familia yake kwa ujumla. Tayari tumeweza kuona tunaona pale wale vijana ambao tumezungumzia, wao wanaenda wanamfuata Kaisari, kwa sababu Kaisari anajaribu kuonekana kama ambaye alikuwa mfuasi sugu wa yule mwekevu mtendakazi.
Kwa hivyo utakuwa tunaona wanaoathirika Ridhaa na jamaa yake kwa ujumla, kuna Kaisari na Aila, kuna Selume pale,
Naathirika Na vile vile
Kang'ata.
Kangata.
Wale wote wanaathirika.
Wanaathirika. Na pengine tunajua huyu Kangata. Kangata alikuwa nani huyu?
Kangata pale wakati tunamzungumzia labda pale kuna mambo mengi yanaibuka kuhusu yule Kangata. Ni mmoja wa wale ambao wameweza kuathirika moja kwa moja na swala hili la machafuko.
Na alikuwa mwajiriwa
Alikuwa wa Bwana Kiriri.
Bwana Kiriri.
Ambaye alikuwa na mke anaitwa Aneta.
Alikuwa anaitwa Ndarine. Aneta, si Ndarine, Aneta.
Kwamba
Wanahamia ughaibuni Na jamii yake Wanamwacha Kiriri Na hata Kiriri anakufa na anashindwa kwamba mbona hawa hawawezi kusaidia nchi zao kuendelea.
Ughaibuni. Jamii yake. Kiriri. Nchi zao. Kangata pia alikuwa na mkewe pale, Alikuwa ni mtaji yule ambaye ni Ndarine.
Ndarine. Ndarine ndio mke wake.
Lakini labda kutokana na yale labda masimulizi ambayo tumeyatoa pale, huyu Kangata alikuwa anafanyia kazi yule Kiriri.
Alikuwa anafanya
Na ilifikia mahali aliweza kujihesabu ni kama mmoja
Mmoja wa familia ya Kiriri.
Hadi akaweza kulichukua lile jina Kiriri.
Kiriri, hata watoto wake wanaitwa Kiriri.
Kwa hivyo, Alikuwa mmoja wa wale wa familia
Na akawa na watoto watatu kama yule nani Lucia,
Lucia, kulikuwa na Akelo na Lunga mwenyewe.
Akelo.
Na Lunga Na yule Lucia ndio aliolewa katika ukoo ule wa Waombwe.
Lunga mwenyewe. Waombwe.
Waona. Na wanasema kwamba wanazaa mijoka ya midimu.
Midimu.
Watu wa choyo ambayo ilikuwa ni uongo tu wa kejeli.
Na
Kangata alishikilia kwamba aolewe.
Hawezi kuuzwa pale.
Alisema kwamba aolewe, kwamba amkumbuke kwamba yeye Kiriri ndiye alisomesha huyu Lucia wakati ambao hamko tayari kunisaidia. Mbona sasa hivi mnasema kwamba asiolewe kwa ile jamii? Alafu Akelo huyu naye akaolewa kwa yule dereva yule.
Dereva yule Anajulikana kama Kango.
Kango yule.
Lakini mambo yake hayajulikani sana Mambo yake hayajulikani sana.
Sana, sana, sana. Kama na watoto Mumbi na Ngaire.
Na Ngaire. Kweli.
Alafu tuende kwa Lunga.
Pia
Lunga Mkewe Naomi,
na mke, si?
Mkewe
ambaye aliozaa watoto watatu, Umu, Diki na Mwaliko.
Ndio
Lakini Walunga.
wa Lunga.
Mwishowe tunaona kuwa mkewe pia alitorokea wapi? Ng'ambo.
Mkewe hakutoroka ng'ambo,
Aliweza Aliweza kutoroka na
kurejea
Kurejea kwao.
Kule kwao.
Alikuwa hapendi kukaa
kwake kwa Lunga. Nakumbuka hiyo inatokea baadaye.
Baadaye. Wakati hali inabadilika pale, yule anafilisika kidogo, yule anaamua kutoroka kule nyumbani. Lakini labda huyu Lunga, labda mwenyekiti, labda tukimzungumzia pia katika maisha yake ya utotoni pale, tunaambiwa kuwa alikuwa mtu ambaye ni mpenda mazingira sana.
Anapenda mazingira.
Hata kama pale shuleni tunaona alikuwa mmoja wa wale waasisi wa kile chama cha mazingira wasiokuwa na mipaka pale shuleni. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye alipenda sana mazingira na pia hata masomo yake tuambiwa aliweza kusomea masuala ya kilimo na mazingira.
Na akapata kazi nzuri sana. Kwanza alikuwa yule afisa yule wa nyanjani wa kilimo.
Masuala ya kilimo.
Mambo ya ndirikasa ile lafudhi ile, na hapo ambapo alikuwa anaenda nyanjani kusaidia wakulima namna kuendeleza kilimo, na akapata kazi katika shirika la kitaifa la maghala. Lakini alipigwa kalamu kwa kukataa ule uagizaji wa mahindi yenye
Kalamu
Mahindi ile aflatoxin.
Kujaribu kuonyesha pale uozo ambao umesheheni hasa kwenye mashirika yale labda ya kiserikali pale. Kuna ulikuwa na ule uagizaji wa mahindi kutoka kule nje ambao tayari yamebadilisha rangi jamani, yamepiga rangi ya manjano.
Ambao ni ufisadi.
Manjano. Akasema mimi hata kama ni kufutwa kazi, afadhali nifutwe kazi, lakini nisiweze kudhuru raia kwa mahindi kama hayo.
Lakini pia jinsi wanavyomwachisha kazi, wanatumia ujanja fulani, wanaandikia barua na ujanja fulani kuwa labda shirika pale limeamua labda kupunguza idadi ya wafanyakazi,
ya gharama.
Lakini ukweli ni kuwa ni kwa sababu alikuwa anajaribu
Kufichua
ule uozo wa ufisadi.
ambao
Ukweli.
Na Katika msitu wa Mamba ambapo watu wanaathirika pale, maana baada ya Kaisari wakaenda msitu wa Mamba kutoka makwao hao kina Ridhaa Kaisari na kina Salome waziri mstaafu. Hawa watu wanapata shida sana kila wakiwa katika msitu wa Mamba. Sijui tusemeje pale, wanapata shida
Sio kweli. Wanapofika kwenye ule msitu wa Mamba, Hali sasa inakuwa ni sio ile hali mambo yanakuwa ni magumu.
Ndio. ya kawaida,
Tunaona hata sasa ile hali sasa haimtambui maskini na yule tajiri, wote wanakuwa sawa, kwa sababu tunaambiwa hata daktari mzima ambaye ni Ridhaa anakula mizizi pale.
wote ni sawa,
Tunaona hata kuna tunaambiwa pale kuna watu wa haiba ya juu, nadhani pale kuna waziri fulani ambaye anapatikana pale, na
waziri mstaafu, hakuna chakula kinakuwa na shida,
hamna chakula, masuala ya mandhari pale ama mazingira yanakuwa
afya, hata hakuna vyoo,
hakuna vyoo, wanatumia vyoo vya sandarusi,
Jambo la aibu sana,
aibu sana. Kwa hivyo mazingira makazi duni na mazingira
mabanda yale hayana usiri, faragha hakuna, ndio sebule, ndio kila kitu pale,
ambayo kidogo hata yanapelekea magonjwa kuweza kuibuka pale, yanatokana na masuala ya labda uchafuzi wa mazingira na vyoo pale, tuambiwa na vyoo pale ndio maji ambayo ni safi pale
maji, ukosefu wa maji,
na mashirika yale ya dini kumbuka, yanakuja pale kama ile Wakristo, Waislamu pale kuleta chakula, kuleta afueni. Tuseme kwamba mwandishi ameangazia mambo ya dini,
mambo ya dini na ile nafasi yake katika jamii. Kuwa dini inaweza ikatumiwa kama labda wakati mambo yameweza kuharibika, na kimbilio ambapo labda watu wanaweza kukimbilia sasa kwenye dini. Ndio maana tunaona pale makundi yanafika, kina mama, makundi ambao wamevaa vilemba ambavyo vimeandikwa CWA, na kuna wengine wanaingia pale Women Guilds, na madini mengi na dini tofauti tofauti ama madhehebu mbalimbali yanafika pale ili kuweza kuwapa msaada. Kwa hiyo mwandishi pale anajaribu kuonyesha ile nafasi ya dini katika jamii baada ya watu labda kuwa na migogoro ama labda kuwa na changamoto tu za kawaida, mwisho wanaweza kimbilio linaweza likawa ni labda kwenye madhehebu ama masuala
ya kwamba tusingoje tu serikali ifanye
kila kitu.
Wanaharakati wale wa kutetea haki waingilie dini waweze kuingilia ili maisha yawe bora. Basi panda shuka, lakini Salome anawapa matumaini kwamba shirika lile la makazi linapanga kuwajengea makazi,
ndio makazi bora
kwa matumaini pale. Sasa hebu tuseme Operation Rudi Edeni.
Kulikuwa na swala la operesheni Rudi Edeni ambao tunaambiwa ilikuwa ni kampeni tu,
Sasa wanaharakati wale wa utetezi
wa haki kwa ujumla, na labda kutokana na labda usaidizi ambao wanapata kutokana na yale mashirika
na inajulikana kwamba vile vile kuna uharibifu wa mazingira pale katika msitu wa Mamba,
hali inapelekea mito kukauka, kubadilika,
hali ya anga
Unaona,
mvua zinyeshe kwa majira. Ndio hata mashirika haya yanapigania yale mazingira yale kwamba watu watoke, ndiposa tuwe na mvua, miti ipandwe na kadhalika. Kwa hivyo yanafaulu, yana nguvu mashirika yale, yana nguvu ya utetezi wa haki. Unaona, kwa hivyo tunaona kwamba suala hilo linajitokeza pakubwa hapo.
Watazamaji,
Nafikiri tutakomea pale kwa hivi sasa, tutarejea pale baada ya mapumziko. Asanteni sana.